Watu wamekubali yule Mungu, wamekubali imani iliyo ya kweli, wao wakatoka huko wakafuata na mafarasi na nini, wakati wakakaa. Sasa unajua wale wakasema leo kanisa liko na watu bandu baba, simamisha mafarasi, maana walikuwa wanatembea na farasi. Unajua yule tumemwona anaitwa Mtume Paulo, basi sisi tunamjua sana, kwetu amemaliza miaka mingi. Anafundisha nini? Anafundisha ufufuo. Nyinyi mnasumbuliwa na huyu mtu. Huyu mtu anafundisha ukweli kabisa, lakini tumekuja tuwaambie tulikataa injili yake na diungane na dilega na sidibe. Unanipata? Na ndipo unaona watu hapa wanateseka. Mwingine nilikuwa namuuliza, wewe hii ni mwezi gani? Haya ni mwezi wa nne. Na kama ni mwezi wa nne, mwezi wa nne mwaka fulani kitu gani ilitendeka? Hai, kila mwezi wa nne tunazika vijana. Na sasa ilifunga. Haya haijafunga. Kwa nini? Hutaki kutoka katika madhabahu. Maana ile signal hutaki kuizima. Maana signal ziliwekwa na maagano. Wazee waliweka maagano yao. Na ni agreement kwamba mwezi fulani mtu fulani wa rika fulani anaenda. Ikifika mwezi fulani mama fulani wa rika fulani anaenda. Ikifika mwezi fulani msichana wa miaka fulani anaenda. Na waliweka ile agreement na wakaiweka. Hawa watu watashikwa vipi? Wakasikizana wauliwe ng'ombe ya get together. Bebe manyana kuchuka. Wale wazee wananyamaza tu. Kusanyeni, wanaambiwa hivi kusanyika wengi tanuko. Wakati wanapoendelea kujiunga ndio ile mizimu inapata chakula. Unanielewa sasa? Sasa mambo ya madhabahu watu kama hawataki, utaona watu wanateseka. Unaeleza mtu anai au akomala ndedikichi kabisa. Bwana asifiwe sana. Unafikiri mtu anaenda mpaka yeye ana connect na babu yake, anafundisha babu yake, anamuingiza kwa system, na hawezi kukubali huyo mzee tupiganie simu direct. Kaka kaba simu kwa kaba bayo mitauni kabi. Unanipata? Sasa yeye yule kijana naye ameingizwa kwa system ili awachiwe nini? Mzigo. Erumanya na watumishi wa Mulungu ukaka eda ubitatize seshi. Sasa mzee anaona akitatiza yeye atakufa. Maana bado hajawachilia kijiti, atawachilia kwa yule kijana. Na kijana yake naye anawachilia kwa mama mwingine. Hawa ndio wako kwa kosi wanafundishwa.
Alifundisha.
Nafundishwa. Nikulumia tiki mtela kusaidia pesa rakwa. Tafadhali. Usiweke pesa yako kwa hiyo laini hata kidogo. Kama unataka kuja we mwenyewe. So ndio uko na shida kuja. Usitume tikiti yako. Bwana sio sana. Sasa watu hawataki ukweli, na kama ukisikiza wale watu hawataki ukweli, wewe ukifuatana na wao, kazi yao ni kulalamika. Haleluya. Kazi yao ni kufanya nini?
Kulalamika.
Kulalamika. Wewe ukisikia mtu wa kulalamika, wewe jua huyo mtu anaelekea huko. Roho yake iko wapi? Huko. Na hiyo ndio kitu sahihi kinatesa kanisa. Maana saa hii ukifuata mambo ya Mungu, hakuna mtu ambaye hajui Mungu hapo. Ama kila mtu anasema ni wa Mungu. Lakini kufika huko kwa Mungu unaenda na njia gani? Sasa hiyo ndio shida. Kwa wewe na njia yao wao kwenda fika kwa Mungu. Haleluya. Kwa wewe na njia yao kwenda fika au kwa Mungu. Maanake kuna njia iliyo speciali ambayo ni Yesu mwenyewe. Wache zingine za hata ukienda kwa mganga, mganga anakuambia wanaamini Mungu. Ama? Eh? Hata wale wachawi wanaenda kuroga, wanatumia Mungu, lakini wamara hao wao wamepitia kwa mlango ya nyuma. Na kusema ucha hata Mchawi hata hakuwagi na kazi kubwa. Bwana sio sana. Kwani fikiri mchawi watu wanaogopa wachawi? Unafikiri mchawi anakuaga na kazi kubwa? Una mchawi.